Nairobi. This is Nairobi. Niliwaambia nitawaambia kila kitu. Nairobi. Na kama haitatokea, njoo na hii video after 2027 election. Kata hii video alafu uniletee uniambie prophet, hapa ulitudanganya. Na nazungumzaga mapema kabla ya wakati ili watu wawe na time ya kuanalyze.
Welcome back, ladies and gentlemen. Thank you very much for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I stand to be corrected, but one thing I have to say is that right now I think we are exaggerating this thing. We are using prophecies. Some men of God actually are using the prophecies, the name of the prophecy, maybe to go viral or maybe to be known or to be heard. Because I don't really understand, but I don't want to be a judge. I don't want to be the judge. I just want you to listen to this video from the beginning up to the end. It might be long, but I just want to take your time and listen to it. There are two people here. There's Bishop John C.W. and there's this prophet known as Prophet Tito Lemo. And Lemo. Now, Bishop John C.W. is trying to ask this question that how comes we can use prophecy? How comes, yes, prophecy is not bad, but how comes we are now using prophecies to go viral?
A lot of things are happening in our nation. And because of that, some few young elements are taking these moments. Let me not even go to the church where prophets are authenticating their prophetic office by who died. How low can we go? Is it not written in the Bible that it is appointed for man? Please, media, find that scripture. It is appointed for man to die once. Then after that judgment, death is an appointment. It is not a prophecy. So you cannot build the strength of your ministry based on your prophecy about another person's death. It is appointed to man to die once. Media, find me that scripture. Can you read there and make sure these scriptures I'm putting? I hope, media, you are displaying it for the people. It is appointed for men to die once. Are you a man? Death is not a prophecy. And then the Bible says, after this judgment. So how comes the death of a person, people can celebrate over it? What nation have we become? Even if we don't agree on certain morals, death has nothing to do with proof that you're a prophet. Death has nothing to prove that you are a big man of God. Some of you, you speak. I understand that prophecy can come in that way. You're not the first person. There was a person in the Bible that was sent to prophesy to a person that from this bed you will not rise. But you will notice Hezekiah turned to the Lord. Is it Hezekiah? And he prayed. And the same prophet came back and he was added 15 more years. Now, I would like to ask you a question. Go study the next 15 years of his life. The Bible says that he did more evil. It is not in our place. We can judge sin, but we cannot stop a sinner. We cannot say that you are going to. No. How do you know that when someone is in his deathbed, he has not received Jesus? How do you know?
And that has been the norm of some people here. Some people are not known. Majority of the people are not known. But right now, they are known simply because of the prophecies that they give. Okay, so somehow, you know, I really listened, I really watched this thing from the beginning up to the end. And I felt like, no, this one is not a, I don't know whether I should say that it's not a prophecy, because you can't tell me that, okay, how does prophecy work? For those who understand prophecy, how does it work? Is prophecy, is it a way, can it work like somebody just sends you a text and asks you that, can you tell me how this is going to happen? Different people from different places. Like, can you tell us the leader of Mombasa, the governor of Mombasa, the governor of Nairobi, and then there and then you just tell them that he's going to be so and so. In other places you tell them that Look at the person that is in charge right now. So I don't want to condemn anything, and also I don't want to look like I'm against anybody, but I just want you to be the judge. That is why I've said that I want you to be the judge. Watch this video from the beginning up to the end, fellow Kenyans, and then after watching the video, you will tell me what you really think at the comments. Do you really think that this prophecy, it's a long one, do you really think that this prophecy is a genuine and a real one? Or is just one of the ways of making people understand or making people know that you are also a prophet, that you can prophesy, you can do these things? Please watch this, and then after watching, don't forget to tell me where you're watching these videos from. If
Nairobi. This is Nairobi. Niliwaambia nitawaambia kila kitu. Nairobi. Na kama haitatokea, njoo na hii video after 2027 election. Kata hii video alafu uniletee uniambie prophet, hapa ulitudanganya. Na nazungumzaga mapema kabla ya wakati, ili watu wawe na time ya kuanalyze. Kuanalyze. Hallelujah. Uliza mtu, are you ready? Muulize tena, are you ready? Mwambie this is Nairobi prophecy. Halos kayaba. Now, nataka kila mtu ajue kwamba kila uongozi inatoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka wapi? Isiyotoka kwa Mungu. Iwe ni uongozi mbaya ama uongozi mzuri, yote inatoka kwa Mungu. Kwa Mungu. Iwe mbaya ama iwe mzuri, yote inatoka kwa Mungu. Hata uongozi wa Saudi Arabia imetoka kwa Mungu. Hata uongozi wa Misri imetoka kwa Mungu. Najua hapo kwa Misri Wakristo wanasema shindwe katika nafunga roho ya Farao. Hata Farao mwenyewe. Uongozi wote umetoka kwa Mungu. Mwambie jirani yako uongozi wote umetoka kwa Mungu. Mwambie hata ule ujao unatoka kwa Mungu. Hata president, wote unatoka kwa Mungu. Uongozi wote unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo wakati ambapo napeana haya maji, ningependa watazamaji wangu ambao wananitazama mbali, weka maji ya kunywa tu hapo karibu na wewe. For those who are far away from here, distance is never a barrier spiritually. Umbali sio kizuizi. Umbali sio kizuizi. Sasa naomba hiyo thumbnail nizungumze kidogo alafu tuombe. Alafu tuombe. Alafu tuombe. Nataka ukumbuke nilisema kwamba katika uongozi ulioko, na nilisema tangu 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, narudia tena. Kenya inaenda kupiga hatua kubwa sana duniani chini ya uongozi uliopo. Hamna mchawi atakayetangua hili. Ni fumbo kwa wanadamu, ni swala la muda. Muda itakuja kuwaambia. Muda itakuja kuwaambia. Okay, on your screen tunaona watu wengi hapo. Tunaona Margaret Wanjiru, tunamuona Sifuna, tunamuona Sonko, tunamuona Babu Owino, tunamuona mwingine Kidero, tunamuona Sakaja, tunamuona na wengine Elachi. Elachi ulimsahau. Beatrice ameshawahi kushikilia kiti ya governor, si ndio? Tumemsahau yule, lakini sawa, haina neno. Hawa wote kuna Ruto umemweka mara nyingi. Alafu kuna baba pale juu. Sasa hii poster ama picha hii inakuambia kitu.
Maana ndani ya hawa watu yupo governor wa 2027 Nairobi. Ndani ya unaowaona yupo mmoja wao, mmoja tu, sio wawili. Hamwezi mkawa na gavana wawili at a time. Mmoja. Mmoja. Mwingine anasema, ai, prophecy atuambie wa Machakos. Machakos subirini kivumbi. Muombeeni mama. Sasa picha hii nimekuwekea maana itajirudia kwenye magazeti tukielekea kwa uchaguzi. Picha hizi unaziona itajirudia kwenye uchaguzi tukielekea uchaguzi wa 2027. Hawa ni wababe, watu wanauliza ni nani, ni nani, ni nani? I know the governor. I bless the governor. Unajua governor wa Nairobi sio kama governor wa Machakos. Governor wa Nairobi ndo kama rais wa Kenya. Sababu watu wa Turkana wakija Nairobi wanasemaga tunaenda Kenya. Nairobi ndo Kenya, ndo kitovu ya nchi. Si ni kweli eh? Kwa hiyo governor wa Nairobi ana umuhimu mkubwa sana na ana mvuto mkubwa sana, na watu kabla hawajataka kujua governor wa kwao wanataka kujua governor wa Nairobi kwanza. I bless Nairobi in the name of Jesus. Kwa hiyo unaweka weka unatoa hivyo. Pia na mimi nitokee tu hapo. Ndio hiyo umeniziba kwa muda sana. Nakataa kuzibwa. Sasa nisikilize. Tuanze na nani? Tuanze na nani? Tuanze na Sonko. Si ndio? Watu wanasema tuanze na Sonko. Acha nianze na Sonko. This is what I saw about Sonko. This is what I saw about Mike Mbuvi Sonko. Wakamba wanasema Songo. Sawa. Ndio hiyo hiyo tu. Songo. Sikiliza ya Mike Mbuvi Sonko. This is what I saw about Mike Mbuvi Sonko. I saw Mike Mbuvi Sonko calculating the calculations on how to calculate. I repeat this again. I saw Mike Mbuvi Sonko calculating the calculations on how to calculate it. Listen to this. But if I was asked for the calculations, I would calculate for him to stay at home because east and west, home is the best. The people from home are waiting for him, and I know he can bring changes because I know the governor of Nairobi. A moment of silence. Ushikanishe. Ushikanishe. Ushikanishe hiyo. Umeshikanisha ama nirudie kidogo? Can I go deeper? There is no any deeper apart from that one. Yes. Yeah.
I saw him calculating the calculations on how to calculate it. But if I was asked for the calculations, I will calculate for him to stay at home, because east and west, home is the best. The people from home are waiting for him, and I know he can bring changes. Because I know the governor who will be the governor immediately after 2027 elections, who will be the governor of Nairobi. Mgeukie jirani yako mwambie hadisi hadisi. Mgeukie tena mwambie kitendawili. Hai. Naona watu online wanasema we leo ni kumoto. We. Amos Eliabai. Ay, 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 ay. Listen to me. When the prophet speaks, the wise listen. Now, let's go to this man called Babu Owino. Let's go to Babu Owino. And this is what I have to say for Babu Owino. For Babu Owino. As I said, Babu Owino will get lost politically. Do you remember? He will get lost politically in a very near future. In a very near future. But in the far future, I saw him among the most prominent leaders in Kenya. Prominent leaders in Kenya. But in near future, he will get lost. Because he may be going for Nairobi governor race. Anaweza akaingiwa na kitu fulani, akaamka kuitisha kiti ya governor. But for I know who will be the governor of Nairobi after the elections, I can advise him to go for senatorial seat or remain as an MP, because he is the one who is supposed to succeed his party leader. Because he is the one who's supposed to succeed. Kupokea uongozi kutoka kwa party leader wake. Not the one you think. Not those wazee. Those wazee ni kwa muda. So if I was asked to advise him ili asipotee, maybe aitishe senatorial seat, aitishe kiti ya ubunge mahali yuko tu, astay hapo ili aendelee kuonekana kwa uso ya watu ya Wakenya. Kwa sababu akiwa hana kiti, enda huko Maito, endelea. Akiwa hana kiti, unaona? Akiwa hana kiti, enda huko, weka pale. Akiwa hana kiti, fanya haraka Maito, natabiri, sitaki watu wana move saa hizi. Chukua maji. Chukua maji, unajua hii speaker zinapiga kelele mpaka umsaidie. Maito? Maito hii.
Kaa pale kwa hiyo kiti yangu ya blue. Kalabu. Hapo. Kaa kidogo. Sanda. Hallelujah. Unajua prophet anaona mambo mengi. Niliona wakikula ye familia yao. Na yeye ana haraka hapa. Now ange stay kwa ile kiti yake tu, ama aitishe senator, because I know who will be governor of Nairobi. Tuende kwa huyo mwingine. Mumeelewa? Yes. Tuende kwa nani? Tuende kwa Margaret Wanjiru. Bishop, askofu. Askofu we. Askofu wangu. Najua kuna viongozi wengine, viongozi wa ukabila watasimama nyuma yao. Lakini Mungu alishakataa pepo ya ukabila Kenya. Kwa huyo nimemaliza. Twende kwa mwingine. Yeah. Usichochwe na mapasta wa ukabila. Mapasta wa ukabila very soon kuna kiboko ya Mungu inakuja juu yenu. Pasta yoyote, watch your screen. Kwa sababu walikula maharage wakalala, wakaota ndoto mbaya. Sikwambii usile maharage. Walikaa chini wakaota ndoto mbaya na wakaitafsiri ile ndoto kuwa prophecy. Hiyo sio prophecy. Mnayempigania wa ukabila akiwa president wa Kenya, njoo na hii video ya leo uniambie prophet toka, acha kuhubiri. Because nimeona polisi wakiendea inciters, pastors ambaye ni inciters, inciting communities. Mtaona kwenye kesi ambazo zinakuja, kesi za uchochezi zinakuja, hapo kutakuwa na pastors wamechochea jamii hii na jamii ile na jamii ile, wamehusika kwenye mipango hiyo, na clips zao zitakuwa hadharani. Kwa hiyo hawatajificha. So ninawawarn mapema, hubiri Kristo Yesu na uhubiri upendo, usihubiri ukabila. Sisi hapa tuna amani kwa sababu Gen Z wanatuita mbogi ya tribeless. Gen Z oye! Safi, wako wengi hapa, wengi sana, hata mimi mmoja wao. Haleluya. Sasa unaniona mzee? Hamna. Mi Gen Z hapa. Lakini kuna mmoja nilimwona kwa maandamano anaitwa Musa. Huyu hapana. Tumekataa. Ni huyu hapana, huyu hapana. Hata sisi kama Gen Z, hapana. Hiyo hata hii make sense. Tuingie kwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna. Na ukumbuke nikisema hivi, sisemi kwa kukurupuka tu, nasema ninachokijua. Nasema ninachokijua. I saw, this is about Sifuna now. Are you listening? Are we together? Mutuse.
Now, this is about Sifuna. I saw the replacements from his party. The replacement is coming in ODM. Remember, I told you for some years to come, there will be nothing like ODM. As I said, the one of Azimio. Because as a prophet, I know very well ODM is a person. And Sifuna doesn't know it. Ajui. That party is a person. ODM, I can tell you prophetically, ODM is a person, not a party. Ni mtu. So kutakuwa na replacement ya viti. Kutakuwa na replacement ya viti. Na nimeona kiti ile Sifuna anakalia kabla hajakuja kwa meeting ikiondolewa. Na akakuja kwa meeting late, so alihudhuria meeting akiwa amesimama. Kiti yake imechukuliwa ikawekwa chumbani, baadaye ikapewa mtu mwingine. Kwa hiyo naangalia Sifuna akiongea, naangalia watu wanamshabikia badala ya kumuombea. Ikiwa unaona na kudanganya labda hadisi hadisi uongo njoo labda utamkolea. Watch your screen. Watch. Mwambie jirani, watch your screens. So what I saw, it was like he is moving from the party for Nairobi seat. Hiyo ndio iko. Na the person which is the party, the person which is the party, tayari wameshapeana hiyo kiti kwa mwingine. Kwa hiyo viti ambayo imeondolewa ni mbili kwake. Na sababu ya kuondolewa, sijui niwaambie ama niifiche chini ya maji, ni kwa sababu ya kusema yeye kusema one term. Kile kitu baba yako anaunga mkono, hata kama unakichukia, usimuoneshe mbele ya uso yake. Atadili na wewe na wala hakuna kitu utamwambia. So the replacement is coming, is on the way. Kwa nini mmenyamaza? Ni kama wewe ndio unareplaciwa. Geukia mtu mwambie Shalom Kenya. Now this ninaongea kwa sababu election iko mbali. Iko mbali, hata itasukumwa huko mbele. Na mnakuja kuwa na prime minister na mdogo wake huku na huku. Nilishawaambiaga. So I saw replacement.
Na ile kiti ilitolewa nikaona ni yake. Akakaa kwa meeting akiwa amefanya nini? Amesimama. And then I saw Rigathi Gachagua confronting him, kumuita tuje, kuja tukue pamoja bwana, tugonge hii watu. But if I was asked for advice, for I know who will be the governor of Nairobi after the elections, I can advise him to go for senatorial seat or remain as this, remain. Hii nimesoma ya mwingine. Sifuna ndio huyu. But if I was asked for the advice, I would have advised him to stay in the party and his current seat, because I know who will be the governor of Nairobi immediately after the elections. Kama ningeulizwa, ningemwambia tu kaa hapo kwa chama na ukae kwa hiyo siti yako, maana ukibaki hapo kwa siti ya senator watakuchagua watu wa Nairobi. Lakini ukifanya tu ya, unajua vizuri wenye Nairobi ni wafalme. Wafalme kama hawajasema. Because I don't know why when I was praying for this city na this seat, nimeona wafalme wakikaa chini wakiandika jina ya governor, jina ya governor. So ningemuadvise abaki hapo kwa chama, asidanganywe, sababu akidanganywa tu imeenda. Lakini hata wakidanganywa, yeye Babu Owino, Ndindi Nyoro, Malala au wengine wana suppose ku go missing. So kuna kitu inawafuata ya kuwapeleka missing ili baadaye waletwe, maana ndio watawala wa kesho. Babu Owino ni mtu mkubwa sana, sio kesho, kesho kutwa. Sifuna ni mtu mkubwa sana, sio kesho, kesho kutwa. Do you understand? Unaelewa kesho kutwa, eh? Malala ni mtu mkubwa sana, sio kesho, kesho kutwa. Ndindi Nyoro ni mtu mkubwa sana kuliko wote, sio kesho, kesho kutwa. Maana kesho bado wapo wenyewe. Wale mliacha kusema Shalom Kenya, usiwache. Nimeona radi kubwa sana ikipiga mahali. Wangapi mnaelewa radi? Radi. Dhanda hiyo inapasua magari katikati barabara. Inua hiyo bendera. Inua juu, sema Shalom Kenya. Sema tena Shalom Kenya. Lakini wako wapi hawa Pastor Sammy viongozi wasikilize maneno haya yenye busara? Saa ya mwisho ndo wanakimbiaga kusikiza. Maana watakimbia, watakuja hapa. Mtawaona mamia.
Kwa mamia. Lakini kile nilisema sitageuza unless Mungu aniambie nigeuze, maana amependa kugeuza. Amependa kugeuza. Tuende kwa nani mwingine? Nani amebaki? Ati Chebukati? Oh, Kidero. Oh, Kidero. Kidero. Kidero, nafikiri kwa Kidero yeye anafaa kutafuta tu jambo moja. Amen. Anafaa tu kumtafuta Shebesh kwa reconciliation. Yaani waelewane. Shebesh. Shebesh at that time alikuwa women rep. Alikuwa women rep, eh? Yeah. So for Kidero I will advise him kutafuta kina mama. Amen. Sababu kina mama ndo walimwangusha kwa ajili ya kofi. Repa, chukua. Na kina mama wakamwambia tunajua kofi yetu mahali tutaweka. Utakunywa kofi. Black coffee. Repa, chini. So ningemuadvise afanye business na mambo mengine. Hallelujah. Ya business hivi. Hivi kazi tu tofauti tu, kazi ya kupata pesa. Tuende kwa nani mwingine? Sakaja, si ndio? Tuende kwa Sakaja. This is what I have to say for Sakaja. For Sakaja. Sakaja, huyu ni Sakaja. Acha niseme kitu. Niliandika. Yote iko hapa. Na nimeandika itakaa mpaka ingojee. Zote ambaye nimeandika itakaa ingojee. Jared Onyinkwa shall be well with you. The future is bright. So, kuhusu Gachagua, Sakaja, sorry. Sakaja should work for Kenyans and pray against the spirit of confusions, because I know the governor of Nairobi after the election is done. I saw some changes in Nairobi. This is the changes. You know very well that Nairobi governor wote wamekuwa one term. Kidero alikuwa one term. Sonko alikuwa one term. Sijui kama alimaliza. Nani mwingine alikuwa? Ni hao, si ndio? Saa hii ni Sakaja anaelekea kumaliza term yake. So changes ambayo itakuwa Nairobi, sababu Nairobi hatujawahi kuwa na governor ambaye anaenda 2 terms. It will be for the first time. Oh, ni vizuri hujashikanisha. Hakujawahi kuwa na governor anatawala Lakini raundi hii watu wa kiroho, wait and see. So najua aspirant watakuwa wengi ambayo wanataka, lakini baadaye wengine wata withdraw to support someone. Wataanza wakiwa wengi aspirants, wengine independent, wengine hivi, wengine hivi, wengine hivi, lakini wengine wata withdraw. Mtaona breaking news, wata withdraw for someone, lakini governor ata remain yule ule ambaye nilimsema, heading to the elections. So this one, Sakaja, the current one, ana suppose kuomba against the spirit of confusion, kwa sababu sasa yeye ndio ako kwenye kiti, lakini wengine wanataka hiyo kiti. Kutakuwa na confusion mingi sana. The reason why kutakuwa na confusion mingi, number one ni kwa sababu ya mambo ya vyama. Number two, kwa sababu ya ground. Number three, kwa sababu ya vitisho. Number four, siasa. So anatakiwa kurelax, atulize akili. Sijui nani ataenda kumwambia, lakini akiwa tu kama yule nimesema replacement imeanguka. Sawa Maito. Sasa umekunywa upako na umesikia kina Sakaja. Hallelujah. Now we have also to pray for Kenya. Hebu inua hiyo bendera. Sema Shalom Kenya. Elachi. Elachi is like what I said, that some of them wata withdraw for kwa ajili ya wengine. We give you glory, Lord, and we honor you. You are wonderful. Watu naona wanauliza Trans Nzoia. Trans Nzoia. Trans Nzoia County, ukitaka kujua governor wa Trans Nzoia County, ule atakuwa governor wa Trans Nzoia County. Ukitaka kujua, if you want to know the governor of Trans Nzoia County, enda tafuta governor wa Trans Nzoia County ni nani. Tafuta governor wa Trans Nzoia County ni nani. Watu wanauliza Kisii County, wengine Nandi. Kisii County, muende muangalie governor wa Kisii ni nani. Mkaangalie governor wa Kisii ni nani. Naona hapa Kisii, Kisii, Kisii. Nandi. Naona watu wanauliza governor wa Nandi.
Nani atakuwa governor wa Nandi? Mwingine Migori, mwingine naibu. Nauliza kaunti zote, mna uhakika eh? Watu wana uhakika hapa, ikisemekana huyu ni tik ni hivyo. So governor wa Kisii, watu waangalie. Sijaona ikiwa na mabadiliko. Siaya, mwingine anauliza Siaya County. Siaya kutakuwa na mabadiliko. Mwingine anauliza Kakamega. Kakamega nilishawaambia. Mwingine anauliza Busia. Busia kutakuwa na mabadiliko pia. Kiambu. Kisumu. Kisumu ni Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o ndio Kisumu sahi. Sahi ni nani Anyang' Nyong'o? Oh, Anyang. Unajua nikisema Anyang' Nyong'o sasa mimi sijui inaitwa aje how to pronounce it. Oh, ni Anyang. Not Anyang' Nyong'o. Yeah, kutakuwa na mabadiliko pia Kisumu. I saw mabadiliko. Kisumu. Nyamira. Nyamira ni county. Nyamira ni county. Mwingine anauliza Bomet. Bomet ni kama kutakuwa na mabadiliko. Because of lack of development. Bomet. But tutaenda huko tufanye mkutano mkubwa, tuombe. And I will be telling them. Yes, I will be telling them. Raundi hii Mungu anaenda kuwainua ma MP. Unakuta mtu amekuwa MP anaenda kuwa governor. Mtu mwingine amekuwa waziri anaenda kuwa governor kwao nyumbani. MP, governor. Lakini kuna wengine ni maseneta sasa hivi wanaenda kuwa ma governor.